Yes, mtazamaji wa Khamsa TV, tunafahamu Young Africans walikuwa kwenye mkutano mkuu, mkutano uliohusisha viongozi wa matawi katika matawi mbalimbali hapa nchini ambao unatajwa kuendeshwa kidigitali kwa mara ya kwanza Tanzania, ambapo katika mkutano huo alitangazwa pia kocha mrithi wa Mohamed Nabi kwenye klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam, lakini pia Young Africans wakataja bajeti yao ya bilioni 20 kuelekea msimu ujao. Sasa hili la bajeti na bajeti iliyopita ya bilioni 17.8 wakiwa wametumia bilioni 17.3 na wakiwa na faida ya milioni 500 Young Africans ya Dar es Salaam, yani zaidi ya milioni 500. Sasa baada ya Yanga kupitisha bajeti hiyo ya bilioni 20 kuelekea msimu ujao, huku wakiwa na deni la bilioni 4 takriban, AbdulaziziMrisho yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi hasa kwenye vilabu, amezungumzia hili kwamba wanayanga kwa nini wasihoji kama klabu imeingizaje faida ili hali ikiwa ina deni.
Ndio hayo mambo ambayo Hosea tumekuwa tunapiga kelele. Tunahitaji transparency kwenye mpira, tunahitaji integrity kwenye mpira. Sasa kama level ya uwazi ni ndogo na level ya uadilifu ni ndogo, ndio maana yake ni kwamba tunabidi tupike tu mambo ili tuondoke, kwa sababu kila mkataba ambao Young Africans waliuingia waliutangaza hadharani, walitangaza thamani, walitangaza muda wa ule mkataba. Nataka nikupe tu mfano wa baadhi ya mikataba na hapo katika uchambuzi watakuwa wanapitia waangalie. Mkataba wa Yanga na Azam TV ulikuwa ni wa bilioni 41 ambao uliingiwa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mkataba huu ulikuwa wa miaka 10 ambao unaipatia klabu ya Yanga shilingi milioni 200 kila mwezi na kufanya bilioni 2.4 kwa mwaka. Lakini mkataba wa pili ambao Yanga waliingia ulikuwa ni mkataba wa SportPesa wa miaka mitatu, ulikuwa na thamani ya bilioni 12.33 ambao kila mwaka Yanga walikuwa wanachukua bilioni 4 na bonus ya milioni 150 endapo wakishinda ubingwa, lakini pia bonus ya milioni 75 endapo wakicheza wakiingia fainali ya FA, na bonus ya milioni 112 endapo wakishinda ubingwa wa ligi kuu. Hizo ni terms za mkataba. Lakini waliingia mkataba na GSM ili GSM aweze kuwa kwenye nembo za Yanga ambao una thamani ya bilioni 1.8 na kimsingi haujaoneshwa kwenye makabrasha haya. Waliingia mkataba na kampuni ya Watercom ambao una thamani ya milioni 120 ambao katika mkataba huu vipengele ni kwamba kila mwezi Yanga wanapewa milioni 10 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Sasa kuna zawadi za ubingwa wa ligi kuu kama ambavyo mwaka jana Azam TV walitangaza pamoja na NBC. Bingwa wa ligi kuu, endapo Yanga angechukua ubingwa wa ligi kuu kwa mkataba uliokuwa umeingia baina ya Yanga na Azam ulikuwa na thamani ya bilioni 2. Endapo Yanga atakuwa bingwa wa ligi kuu angepewa bonus ya shilingi milioni 500. Sasa haya mambo ukiyajumlisha yote ndiyo ambayo yalipaswa sasa yaanze kuchambuliwa kimoja baada ya kingine. Lakini bado hata hivyo Yanga waliingia mkataba na kampuni ya Haya una thamani ya bilioni 1.5. Sasa ukiwaambia tu kwamba wadhamini bilioni 8, mikopo bilioni 4 na milioni 800, yaani mtu anashindwa kuelewa kwamba hii mikopo imetoka kampuni gani, imetoka benki ipi, nani aliidhinisha, kwa riba ipi. Haya ndio mambo ambayo tunakuwa tunahoji sasa, kwa sababu kunakuwa kuna kiwango kidogo cha uwazi, kunakuwa kuna kiwango kidogo cha uadilifu kwa uongozi wa Yanga, na hii inatoa picha mbaya kwa taasisi. Kwa nini washindwe kuchambua mwanzo mwisho kwamba tuliingiza hiki, tulitumia hiki, tuliingiza hiki, tulitumia hiki? Hata katika hali ya kawaida tu hapo studio niwaulize swali. Unaweza ukawa na mapato ya bilioni 17.8 alafu ndani ya mapato hayo kuna mkopo wa bilioni 4.8 na ukawa na matumizi ya bilioni 17.3. Ukifanya hesabu hapo unaweza ukapata faida ya milioni 500.
Lakini Yanga wamepata hiyo faida.
Unaitoa wapi faida ya milioni 500 wakati kwenye yale makusanyo yako una mkopo? Mkopo ni liability. Huwezi mkopo ukauweka kwenye asset, kwa sababu tunachokiangalia hapa ni kile ambacho klabu imekusanya. Sasa mkopo ilipaswa uwekwe kwenye upande wa liability kwa sababu Yanga italipa. Hafu huwezi ukasema kwamba leo hii Yanga imepata faida ya milioni 500. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sisi tunapojitokeza kuhoji, tunahoji kwa maana nzuri kabisa kwamba tuwakumbushe viongozi wetu wajibu Chama wa klabu hii kubwa na pendwa, wajibu wao wa msingi ni kuwa na integrity. Wajibu wao wa msingi ni kufanya mambo kwa uwazi, kwa sababu nyakati za kuendelea kuibia hivi vilabu, hizo nyakati zimepitwa. Sasa hivi tuna vijana wengi wasomi, level yetu ya uelewa ni kubwa, kila jambo linapofanywa linafanywa digital na kumbukumbu zinabaki. Sasa ukija baadaye kuja kuwadanganya watu, unabaki unashangaa. Twende kwenye mfano kwenye eneo la jezi. Royalty ya jezi waliotoa hapa ni milioni 337,749,000. Yanga wanachukua shilingi 1,300 kwenye kila pisi moja ya jezi inavyouzwa. Sasa chukua hiyo milioni 337,749,000 gawanya kwa 1,300, utapata zaidi ya 260,000, kwa maana kwamba hizo ndo nakala ziliuzwa. Sasa kwa nini hatuambiwi kwamba kwa msimu wa mwaka jana sisi GSM tulizalisha nakala 270,000 na tukauza sokoni nakala 260,000, ambayo klabu ya Yanga tumeipatia royalty ya shilingi milioni 337.74. Hii ikiwa ni sehemu ya mrabaha nje ya ule mkataba wa GSM ambao ni wa bilioni 1.5. Kwa nini hayo mambo hayawekwi hadharani? Na ni chombo gani cha klabu ambacho kinafuatilia kwamba GSM amezalisha nakala ngapi, ameuza nakala ngapi, ili kulinganisha na kile ambacho alikitoa kwenye thamani ya mkataba?
Huyo ni Abdulazizi Mrisho, moja kati ya waandishi wa habari lakini mfuatiliaji wa masuala mengi katika vilabu, akizungumza na Khamsa TV kuhusiana na hilo. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalidi Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.